Tumaini la hakika litatimilika wakati Yesu akionekana. Tumaini la hakika litatimilika wakati.
Shetani akaja akanitoa mahali hapa akanipeleka tena sehemu nyingine. Hiyo sehemu nyingine niliyoenda pia nashukuru sana Mungu aliniongelesha kupitia sauti na kupitia ndoto kunirudisha tena mahali hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusihangaike na hawa manabii, usihangaike na vazi la mtu kasema yule amepanda madhabahuni amevaa joo, amevaa kanzu. Yale ni mavazi tu. Usione kwamba huyu baba havai suti wala atembelei gari, anakuja anaoga vumbi kutoka Mwananchi mpaka hapa, mkasema hamna kitu chochote. Wale wengine sio mavitambo wanaovaa suti za hela, wanaovaa si majoo, yale ni mavazi tu. Hata baba akiamua kushona anashona. Nguvu ya Mungu haipo kwenye mavazi. Na hapa, lakini matokeo yake namshukuru sana Mungu aliponitoa mpaka hapa nilipo. Sasa hivi nimekuwa ni binti wa amani, rangi imerudi ya zamani, mwili umekuja, yani nina amani ya kutosha.
Amina. Amina. Amen.
Na kule nilipokuwa nimeenda ambako shetani alikonipeleka, vifaa vyao hivi hapa nimewarudishia, na kuanzia leo nitakuwa mahali hapa asubuhi, mchana na jioni, nitakuwa mahali hapa. Kubwa dogo, naomba tu mnijulishe, japo sio imani yangu, lakini nilichokipata hapa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo vijana wenzangu, kitokea chochote naomba mnifahamishe. Mimi ni mzaliwa wa hapa, wengi wananifahamu. Kwa hiyo ndio hivyo, tupeni ushirikiano.
Mwanangu umepata wapi?
Hivyo nilipata kwa mchungaji ama ni kuhani.
Eh? Naitwa kuhani.
Ndio.
Nini? Toa mama. Toa. Na. Nini?
Hii ni chumvi.
Mpe maiki.
Hii mnayoiona ni chumvi. Nilipewa hii chumvi ni kwa ajili ya utakaso. Unatumia kuoga, yani ni usiku tu kwa muda wa siku 9. Inaitwa ni chumvi ya utakaso ambayo ni hii hapa. Niliweza kuitumia hii chumvi kwa muda wa siku 5. Nilipoongea tu na baba kuweza habari hizi, yani pale pale, yani kwa nishaandaa maji ya kwenda kuoga, lakini yale maji niligaili na sikuenda kuyaoga. Chumvi iliyobakia ni hii hapa, ambayo hichi kifaa ndo natumia kuhifadhia chumvi zangu zote. Sio hii tu, nyingine nilishatumia, ila hii nyingine tena nilipewa, nilikuwa ndo naendelea kutumia, ambayo haijaisha bado. Inaitwa chumvi ya utakaso. Sasa sielewi hii chumvi ya utakaso, mimi sielewi, sababu hata sisi tuna imani hapa ambao tunahangaika, mwisho wa siku tutaambiwa mpaka tupeleke mbuzi, sisi tupeleke nini? Tunaohangaika. Unapokaa sehemu unapoona kwamba umeomba Mungu amekujibu, ng'ang'ania hapo hapo. Mungu anapona, anaponya kwa neno, sio kwa chumvi. Kila mmoja nyumbani kwake ana chumvi. Kuna mtu ambaye hana chumvi nyumbani? Kila mmoja ana chumvi nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi hiyo chumvi nilipona, mtumishi. Wapendwa, hii ni kalamu. Kila mtu anaiona hii ni kalamu. Lakini hii kalamu kazi yake mimi sijui, lakini ambaye ametoa hii kalamu, hii rangi ni kwa ajili ya wanafunzi. Hizi kalamu zipo za rangi tatu, ni zambarau, nyekundu na blue, ni blue si nyeupe ya, yani ambayo ametengeneza hizi kalamu kutokana na vazi la Yesu mwenyewe anaposema. Hii kalamu wanapodai ni kalamu ya upako, ambayo nilichukua hii kalamu kwa ajili ya mtoto wangu ambaye ni mwanafunzi anasoma hapo kijijini. Kwa hiyo akasema hii kalamu ukishampelekea ni hii kalamu ya upako, ukishampa tu mwanafunzi hata kama ni sifuri, basi Mungu anamuinua. Kweli nikachukua hii kalamu, ina gharama ya shilingi 2500 madhabahuni. Nilichukua hii kalamu nikaipeleka kijijini kwa mtoto wangu. Lakini siku ambayo nimefika nikamwambia mwanangu, toa daftari nije nikupitishe. Nikampa hii kalamu. Mtoto alikataa hii kalamu. Akaniambia, mama, mimi siwezi kutumia hii kalamu. Nikamwambia, kwa nini, mbona mwanangu kalamu nzuri? Akaniambia, hapana, mimi kalamu sitaki. Nikamwambia sawa. Basi nilipogeuka nikageuka na kalamu yangu, nikawa tu naitumia katika kazi zangu binafsi. Hii kalamu ina neno Na ina kalenda, yaani wametengeneza ni design fulani hivi, ina neno na ina kalenda. Hii ni stika. Hii ni stika ambayo inauzwa shilingi 3000 kule madhabahuni. Hii stika kazi yake kubandika sehemu za biashara. Unaweza ukatembea nayo kwenye pochi, kana nayo mahali popote, au unaweza kubandika nyumbani kwenye mlango. Mimi nilibandika hii stika nyumbani kwangu kwenye mlango, ambayo mwenyewe anasema kwamba inazuia watu wabaya wasikufuate, si ina ukiweka eneo la biashara nakuta wateja hivyo. Nimerudisha. Hii pia ni stika nyingine ambayo ni ya wanafunzi, zinaitwa stika za wanafunzi. Gharama yake ni shilingi 1000 kule madhabahuni. Pia hii stika nilitoa kwa niaba ya mtoto wangu. Nilikwenda kule kijijini nikamwekea hii stika kwenye begi bila yeye mwenyewe kujua, kwenye vifuko vile vya ndani bila mwenyewe kujua. Nikafunga safari nikarudi huku. Nikaenda tena kule kijijini. Siku ya kufanya usafi nikatoa hii stika nikaweka hapo. Lakini siku ile ambayo nageuka kurudi huku da, yaani nikasikia kitu kinanisemesha kwamba nenda nayo. Kweli huwezi amini, nikachukua hii stika nikarudi nayo tu, nikafika nyumbani nikaiweka pale. Hii stika mwenyewe, hii stika pia ina neno. Mimi hata nikisoma hili neno siwezi kuelewa. Kwa ajili ya wanafunzi. Cha mwisho nina glasses hapa. Hizi glasi hii ya chini ya kioo nilinunua nyumbani dukani, ambayo kulikuwa na ibada waleta ni ya kikombe kipya. Unatakiwa uende na kikombe ambacho hujakitumia. Ndio maana akaita ibada ya kikombe kipya, uende nacho. Hii glasi ya chini nilinunua huku dukani, na hii glasi ya juu nilinunua kule kule madhabahuni, sababu hiyo siku ya ibada ilikuwa natokea zangu kazini, nikapitia kule kule moja kwa moja nikainunua madhabahuni kwa ajili ya kazi hiyo ya kunywea hayo maji. Na ukishamaliza kunywea hayo maji, hizi glasi usizitumie, yani kazi yake ndio hiyo. Na ukishamaliza kunywa maji ya kule, kuna maji pia unatakiwa ununue, kama ni ya siku 7, kama ni ya siku ngapi, unatumia hiki hiki kikombe kipya ambacho ulichokunywa kule ndio unatumia nyumbani kunywa yale maji ya kule kule madhabahuni, sio kwa matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo pia hizi glasi ambazo nimetumia nazo kule, hizi hapa nimerudisha.
Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu. Ninavyowaeleza, Yesu ni kila kitu, hutumia neno lake. Basi hebu tulia, ushike neno lake na kuliishi. Amen. Amen. Usitamani kutangatanga katika madhabahu mbalimbali. Mungu uliye naye anatosha sana. Acha dhambi, kaa na Mungu vizuri. Ushuhuda huu unaweza ukaona ni mkubwa, ni mrefu sana, ukakukwaza, lakini nikwambie haya ni maisha halisi ya watu. Na wengine mnashindwa tu kusema, lakini yamewakuta. Wengine wanashindwa kusimama hapa na kuhubiri au kuzungumzia habari hizi, lakini yamewakuta. Sasa wewe ulioko na nyumbani mwa Mungu, ushuhuda huu usikufanye ndo ng'ang'anie kuwepo. Kama utaona umuhimu wa maisha yako ili kumuona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kumwabudu katika roho na kweli, baki. Kama utatafuta magari, kazi, biashara, ndoa na kadhalika, nenda, utakwama. Mwanangu, hapa ni bure. Amen. Amen. Tutafanya maombi kwa ajili yako na ulinzi wako upo na Mungu atakulinda, wala usiwe na wasiwasi. Yaani hakuna silaha itakayofanyika kwako ikafanikiwa. Waliokusudia kukuangamiza hawatakuangamiza. Kama mimi mpaka leo niko hai na nilijua wachawi walioko Tabata kisiwani wote, na nimewatangazia moto mchana kweupe. Nimesema ni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, popote palipo na mfuga majini, mchawi, mganga wa kienyeji, huu ndio mwezi wao wa mwisho.
Bila maji, bila mafuta, bila chumvi inawezekana. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mwanangu. Simama pale ulipo wewe tuweze kuomba kwa ajili yake. Baba Mungu uliye mtakatifu wa Israeli, nalihimidi jina lako kwa sababu wewe pekee ndiwe Kristo uliye hai. Ninaamini wakati unasema na sisi kupitia shuhuda hizi, yako mambo mengi tunajifunza, yako mambo mengi tumeyasikia na tumeyaona kwa macho, lakini tumeyasikia kwa masikio yetu na akili zetu zimeshika hicho kitu na mioyo yetu imefikiria, imetunza hizo vitu. Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu wa Israeli, tunamfunika binti huyu mikononi mwako kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ukamtunze na kumlinda, e Bwana uliye mtakatifu wa Israeli. Roho za giza, roho za visasi, malipizi, maonezi, mashambulizi juu yake na juu ya kanisa na juu ya wote wanaomhusu na juu ya vyote vinavyotuhusu tunavifunika kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye hai. Kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeamuru kila vita inukayo kwa ajili yetu, Bwana utaikomesha, kwa sababu ulisema utakomesha mateso hayawezi kuinuka mara ya pili. Ni kupitia jina la thamani ya Yesu Kristo tumeomba na kuamini, wote tuseme amen. Amen. Hivi naomba mniwekee vizuri hivi. Niwekeni vizuri, tatia moto baadaye. Mungu awabariki sana. Naweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumaini la kikali tatimilika wakati Yesu akionekana.